Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwezesha uzalishaji wa viwanda vipya na kongani za viwanda, wizara imefanikiwa kuvutia uwekezaji wa ujenzi wa kongani ya viwanda ya Sinotang Industrial Park iliyopo Kwala mkoani Pwani, inayotarajiwa kuwa na viwanda vikubwa 200 na viwanda vidogo 300 pindi ujenzi utapokamilika. Aidha, mwekezaji katika mradi huo ambaye ni Sinotang anatarajiwa kukamilisha ujenzi wote wa kongani ifikapo mwaka 2027. Hatua za awali za ujenzi imehusisha ekari 500 kati ya ekari 2500 ambapo ujenzi umefikia asilimia 80. Kukamilika kwa kongani hiyo kunatarajiwa kuzalisha ajira za moja kwa moja 100,000 na ajira zisizokuwa moja kwa moja 500,000 na uzalishaji wa bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha mradi wa kongani ya kisasa ya viwanda Modern Industrial Park iliyopo katika eneo la Mlandizi mkoani Pwani ulianza ujenzi wa Septemba 2021 na unatarajiwa kugharimu shilingi trilioni 3.5. Ujenzi huo umechukua jumla ya eneo lenye ukubwa wa ekari 1077. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2025, jengo la utawala, kituo cha huduma ya pamoja kwa ajili ya taasisi za serikali One Stop Center, ujenzi wa kituo cha zimamoto, ujenzi wa kituo cha afya na uzio wa kilomita 6 umekamilika. Aidha, viwanda vitano ambavyo ni sulfur and mineral sulfur pesticides na za kuzalisha pembejeo, Tanspart, vilainishi vya magari na mashine mbalimbali, Nidim kusindika vyakula aina mbalimbali, Mohamed Mauz Abdul bidhaa mbalimbali na Tan Truck cha kutengeneza na kuunganisha majeneta vipo katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Vile vile jumla ya wawekezaji 11 wamesaini mikataba na wanatarajia kuanza ujenzi pindi watakapokamilisha malipo. Kukamilika kwa kongamano hiyo kutatoa ajira za moja kwa moja 30,000 na zisizo kwa moja kwa moja 200,000. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia TIRDO imeendelea na zoezi la kufanya tathmini ya viwanda na kuainisha fursa ya uwekezaji nchini. Aidha, kufikia Machi 2025, zoezi la ukusanyaji taarifa na uainishaji wa fursa za uwekezaji umefanyika katika kanda ya Ziwa katika mkoa wa Mwanza na Shinyanga. Tathmini hiyo ilibaini uwepo wa viwanda vikubwa 50, viwanda vya kati 109, viwanda vidogo 1156 na viwanda vidogo sana 1776 katika mkoa wa Mwanza na viwanda 40 vikubwa na vya kati 92, vidogo 961 na vidogo sana 780 kwa mkoa wa Shinyanga. Aidha, wizara imeunda mfumo ya kanzidata ya taarifa ya viwanda nchini, National Industrial Information Management System, ambao utakuwa na moduli 4 hadi kufikia Machi 2025. Awamu ya kwanza ya utengenezaji wa mfumo huo kwa upande wa moduli ya viwanda umefikia asilimia 95 na taarifa za viwanda kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Kilimanjaro, Tanga, Shinyanga na Mwanza zimeingizwa. Vile vile ukamilishaji wa matengenezo ya mfumo huo kwa moduli tatu zilizobaki unaendelea. Mfumo huo utaimarisha uwazi na taarifa, kurahisisha ufuatiliaji wa sekta ya viwanda na kutoa mwongozo kwa wawekezaji kuhusu maeneo yenye fursa bora za uwekezaji na hivyo kuchochea maendeleo ya uchumi na viwanda hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa taasisi ya CAMARTEC, hadi Machi 2025 wizara imeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali za ubunifu na utafiti tumizi zinazopelekea kupatikana kwa zana sahihi ya kilimo na teknolojia za vijijini. CAMARTEC imefanya tathmini ya ufanisi wa mhimili wa sampuli mbalimbali ikiwemo mashine ya kuparura mazao mbalimbali katika wilaya ya Chemba, mashine za kutenganisha maganda na viini vya makokwa ya chikichiki katika wilaya ya Buhigwe na mtambo wa kukaushia mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi jijini Arusha. Matokeo ya tathmini yamefanyika yameonyesha mafanikio makubwa yanayoruhusu sampuli vifani husika kuandaliwa katika hatua inayofuata ambayo ni uzalishaji mkubwa wa zana na teknolojia hizo. Aidha, CAMARTEC imeunda mtambo wa kuzalisha hewa yenye joto unaotumia nishati mbadala kwa ajili ya kulitumia joto hilo kwenye makaushio ya mazao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia TEMDO inaendelea kutekeleza mradi wa usanifu na uundaji wa vifaa tiba vya hospitali awamu ya tatu, ambapo hadi Machi 2025 usanifu huo umekamilika kwa asilimia 100. Mradi huo unalenga kupunguza gharama kwa serikali kutokana na kuagiza vifaa tiba nje ya nchi. Kifaa tiba kinachosanifiwa na kuundwa ni jokovu la ngazi 6 la kuhifadhi maiti, usanifu wa vifaa mbalimbali ikiwemo stretcher, theater trolley na autoclave na mashine ya kufulia, mitambo ya kuongeza thamani ya mazao ya korosho na chikichi na mtambo wa kuzalisha nishati mbadala ya kupikia. Mheshimiwa Spika, aidha TEMDO imeendelea na kufanya juhudi za kuwasaidia wajasiriamali wenye ubunifu wa teknolojia na Na mawazo ya bidhaa mpya kwa kuwapa huduma kama vile maeneo ya kufanyia kazi, mashine na mitambo, ushauri wa kiufundi na kuwaunganisha na watoa mitaji ili wakue kufikia kiwango cha kutegemea. Hadi kufikia Machi 2025, wajasiriamali wanne ambao ni Bivac Company Limited, Rest Food Processing Limited, Upendo Food Processing Limited na Simba and Alliance Alice Food Process Limited wameendelea kuzalisha bidhaa zinazotokanazo na mazao ya kilimo kwenye viatamizi hivyo kwa mkoa wa Arusha. Bidhaa zinazobuniwa, kutengenezwa na kuuzwa na wajasiriamali hao pamoja na siagi ambazo zilitengenezwa na wajasiriamali pamoja na siagi, karanga, unga wa lishe, vyakula vya lishe na mbegu mbalimbali za mazao. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia SIDO imeendelea kuwapatia wajasiriamali teknolojia mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Teknolojia hizo zimekuwa ni msingi wa kuwawezesha kuanzisha na kukuza miradi na ya uzalishaji, hususan kuongeza ufanisi, kuleta tija ya kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa kwa kiwango na ubora unaotakiwa. Hadi kufikia Machi 2025, teknolojia mpya 17 zilibuniwa na SIDO na wajasiriamali kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mtwara, Shinyanga, Iringa na Mbeya. Teknolojia hizo ni teknolojia ya kuteketeza taka, mashine iliyoboreshwa kwa ajili ya kubanguzi wa korosho, mtambo wa kuongeza virutubisho kwenye unga, tenki la umwagiliaji, teknolojia ya kukamua mafuta kutoka kwenye viungo, tenki la kuongeza virutubisho kwenye mafuta ya alizeti na mashine ya kusaga viungo vinavyohamishika. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Machi 2025 jumla ya mashine 463 na vipuri 328 vilitengenezwa na kuuzwa kwa wajasiriamali. Vile vile wizara imetoa huduma za matengenezo za mashine na mitambo kwa viwanda 87, kusaidia karakana binafsi 127 na kuzalisha mashine 127. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa chuo cha CBE, wizara imeendelea kutoa mafunzo ya atamizi za biashara kwa lengo la kusaidia ukuaji wa maendeleo ya biashara changa, yani startup, na wajasiriamali walioko katika hatua za awali. Hadi kufikia Machi 2025, jumla ya wanafunzi 361 wapo katika mafunzo hayo, ambapo kupitia mafunzo hayo jumla ya wanafunzi 260 wamesajiliwa katika awamu ya kwanza, wanafunzi 75 wapo katika hatua ya atamizi na wanafunzi 66 wapo katika hatua baada ya atamizi.